Msimu wa Valentine kuelekea tarehe 14. Hebu tuambie, utafanya nini ukigundua mpenzi uliye naye kumbe anakuchiti?
Kama ananichiti inabidi nikae naye chini kwanza tuanze kuzungumza.
Wewe unampenda mpenzi wako?
Sana.
Anaitwa nani?
Kipengele hicho.
Nikifahamu kwamba hivyo wanatoka na mtu wangu, mimi nitamwachia. Wanawake wapo wengi.
Uzuri wangu no, hakuna kitu kinabeba uzuri wangu.
Ila
Ndo nilivyo, yani ni mzuri tu, sina kinachonibeba.
Vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Bwana, leo kwenye kona ya mtaa tumekuwekea mada ambayo kila mmoja anaweza kuchangia, wale wenye mahusiano yao. Hivi utafanya nini ukigundua mpenzi unayempenda na uliye naye kumbe anakuchiti? Wewe utafanya nini? Nataka nisikie majibu ya wapendanao kwenye msimu huu wa wapendanao Valentine Day. Unasema na kuelekea tarehe 14. Niko mtaani. Upo vipi dada?
Poa.
Mzuka?
Mzuka.
Uko vizuri?
Nipo vide.
Wiki ni kipindi cha Valentine. Of course kila mmoja ana mpenzi wake ambaye anampenda, au sio? Lakini mimi nipo zaidi kwenye mahusiano. Hivi utafanya nini ukigundua kwamba mpenzi wako ulionaye na kumpenda na kumwamini anakuchiti?
Mimi nitaweza kuachana naye, nitatulia kwa muda, nitapata mtu mwingine ambaye atakuwa mwaminifu.
Unadhani hilo ndio itakuwa suluhisho?
Yeah, kwa sababu mtu unamheshimu, unamsikiliza na kuchiti. Sasa ina maana hamna mapenzi tena hapo. Kwa hiyo Yaani mimi naachana naye kabisa na namba nafuta.
Buba umemfumania.
Nitabadilisha hata line yani.
Utakumbuka mazuri ambayo mshawahi kuwa naye pamoja?
Ya nini? Yaani kama uaminifu hana yani. Kwa hiyo siwezi yani.
Ujumbe wako kwenye Valentine kwa wapendanao kuhusiana na wale wapenzi ambao wana wapenzi wao lakini wanachiti.
Yaani uaminifu ni kila kitu. Yaani ukijificha ila kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Tukumbushe jina lako.
Naitwa Mary Charles Member, aka naitwa Mary Mideko.
Bana, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Jumanne Rashidi Salum.
Huko ndo maeneo yenu?
Yeah, of course huko ndo nyumbani.
Unakaa maeneo gani?
Nakaa maeneo ya Yombo Kilakala.
Yombo Kilakala. Lakini maeneo haya ndio sehemu ambayo unakuja kuchili na kutembea tembea na nini?
Chili kutembea tembea, si unajua tena.
Na washikaji.
Na washikaji.
Hiki ni kipindi cha Valentine. Tunaelewa kabisa kwamba wapendanao ndio kipindi ambayo wanaonyeshaga maua mengi na nini.
Ndio.
Umejipangaje?
Nimejipanga fresh kawaida yani.
Hivi ikitokea siku ukagundua kwamba mpenzi uliye naye anachiti na rafiki yake, utafanya nini?
Nikifahamu kwamba hivyo wanatoka na mtu wangu, mimi nitamwachia. Wanawake wapo wengi.
Utamwachia ukiwa na maana gani?
Tamwacha, atachana naye mwanamke.
Utamwachia mshikaji wako aendelee kufaidi.
Tamwambia ukweli, bwana sikiliza, kama kweli nimegundua anatoka na demu wangu mimi, ninachokifanya tamwambia bwana sikiliza, endelea naye. Sio wanawake wako wengi.
Hapo unamwambia nani?
Tamwambia, utaambia wote, tamwambia demu wangu, halikadhalika tamwambia rafiki yangu. Tamwambia rafiki yangu imetokea mpaka leo umenisaliti, umechukua demu wangu, basi fresh, endelea kuwa naye.
Utampa pesa kuendelea kuvimba naye?
Fresh avimbe naye, wanawake wako wengi leo utaingia mtaani tatafuta mwingine, nikipata taishi naye fresh.
Vipi kuhusiana na maradhi? Uogopi maradhi kwa maana ya kubadilisha wanawake?
Hapana, hospitali zipo, kama nikimpata tunacheki afya tunaendelea.
Wewe unapimaga wewe?
Kabisa napimaga.
Mara ya mwisho kwenda kupima ilikuwa lini na hospitali gani?
Na miezi kama miwili imepita. Arafat hapo Tandika.
Ulienda kucheki afya?
Nenda kucheki afya.
Ulikuwa peke yako au ulienda na huyo mpenzi wako?
Nilikuwa na mpenzi wangu.
Unampenda?
Yaani nampenda kabisa.
Hivi mpenzi wako anaitwa nani vile?
Anaitwa Fatuma.
Fatuma nani?
Fatuma Ali.
Umefika kwao?
Yaani nishafika.
Wewe mambo yashaanza kukaa kwenye mstari.
Ashaanza kukaa kwenye mstari.
Tuko na dada hapa, habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Poa.
Natamani kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Queen.
Queen kama Queen. Huu ni msimu wa Valentine kuelekea tarehe 14. Hebu tuambie, utafanya nini ukigundua mpenzi uliye naye kumbe anakuchiti?
Kama ananichiti inabidi nikae naye chini kwanza tuanze kuzungumza.
Nakaa chini mnazungumza. Baada ya hapo
tunazungumza tukielewana, kama atakuwa na mambo yale yale kama zamani, basi tutaamua kuachana.
Yaani kwa mfano utazungumza nini? Ndio kama unazungumza naye ndio mpenzi wako mimi.
Nitagundua kama tunavyozungumza mimi na yeye, kama ananisaliti shida, nitajua tatizo ni nini mpaka anatoka nje. Na mimi kama kuna madhaifu yoyote ambayo nafanya kwake nitabidi nijirekebishe.
Kwa hiyo ujumbe wako kwenye Valentine kwa wale wanaopendana ni nini kuhusiana na wale ambao wanapendana lakini hawana uaminifu?
Wanakaa chini kwanza wanazungumza. Wakishazungumza kuna tatizo wanakaa chini wanasawazisha, afu wanaendelea na mapenzi yao.
Nasikia siku hizi wanawake mnawapiga waume zenu.
Hawatoi hela ya matumizi.
Wewe usipatoa hela matumizi ndio mnawapiga?
Ndio wanaanza kugombana na kupigana.
Dada huyo hapa, mambo vipi?
Fresh sana.
Mzuka? Wewe sauti iko chini sana.
Ah, ndo sauti yangu.
Hujiamini?
Najiamini sana.
Unajiamini kwa nini?
Cause vile nilivyo. Yaani najiamini hivyo yani.
Ukoje?
Oh, naamini mimi ni mzuri. So, huwa sichukulii na anichukulia nini anasema nini juu yangu, ila naamini mimi ni mzuri.
Unadhani uzuri wako unabebwa na nini?
Uzuri wangu no, hakuna kitu kinabeba uzuri wangu.
Ila
Ndo yani ndo nilivyo, yani ni mzuri tu, sina kinachonibeba.
hiki ni kipindi cha Valentine na tumetembelea maeneo mbalimbali kuweza kuzungumza na watu mbalimbali. Kipindi cha wapendanao. Utafanya nini siku ambayo utagundua kwamba mpenzi ambaye unampenda au ambaye unatarajia tarehe 14 kuwa naye ana cheat, tena ana cheat na rafiki yako?
Sina cha kufanya kwa sababu nampenda, umeelewa? Siwezi kufanya chochote kwake, ni lazima nitamwacha aangalie kwanza. Siwezi kumwacha, nitampa muda aangalie, je, kila anafanya ni sahihi au sio sahihi. Ila kumwacha siwezi. Mjini tuna share, hakuna cha kwako peke yako.
Kwa hiyo mna share.
Yeah, wadada tuamini hivyo.
Wadada muogopi maradhi.
Ah, tunaogopa.
Sasa kwa nini mna share?
Kwa sababu mwanaume kaamua kufanya hivyo na unampenda, huna namna. Kwa hiyo lazima ukubali kushare.
Kwa hiyo utakubali kushare.
Yeah.
Vipi kuhusiana na kujikinga na maradhi ambayo yanaambukiza? Of course maradhi ya ngono
Kuhusu maradhi ni lazima mimi na yeye tuwe tunacheki afya mara kwa mara.
kabisa.
Yeah.
Mara yako ya mwisho kucheki afya ilikuwa lini?
Wiki iliyopita.
Ilikuwaje?
Oh, tulikuwa fresh tu.
Wewe na mwenzako.
Yeah.
Mwenzako anaitwa nani?
Now tume break. I'm single.
Bwana, hatari na nusu kama kawa kama dawa wameteki, lakini tayari dada yuko single. Hii ni kona ya mtaa na mimi ni Gabi Mtanzania. Bana, noma sana kama kawa, bado nipo kwenye kona ya mtaa na nipo na mtoto mzuri atajitambulisha anaitwa nani?
Naitwa Margaret Raymond Shai.
Ndio wewe mwenyewe kabisa, mwenye vipini viwili.
Ndio mimi. Ndio. Ndio.
Noma sana, huu ni urembo eh?
Yaani urembo.
Hatari sana. Mage, nataka nifahamu leo tupo kwenye kona ya mtaa kitofauti kabisa kwa sababu tupo kwenye mwezi wa wapendanao, Valentine, au sio, kuelekea tarehe 14. Hivi utafanya nini ukigundua mpenzi wako anakuchiti?
Tunaendelea, nikigundua na nchiti tunaendelea kwa sababu hakuna mwanaume ambaye achiti.
Kwa ukigundua mpenzi wako anakuchiti, ni wewe unaendelea naye?
Tunaendelea. Hata nikimfuma guest namchukua enda kumuogesha, tunaendelea na mahusiano yetu.
Uogopi?
Siogopi, hamna cha peke yako.
Sasa wakati huo umemfuma labda kwenye nyumba ya wageni kama unavyosema, alafu unasema naenda kuoga, mnaendelea na mambo yenu. Yaani uogopi kuona kwamba kuna maradhi kwa sababu anatoka nje ya mahusiano yenu?
Kuogopa kupo, lakini nitaacha wangapi?
Kwa hiyo lazima umng'ang'anie.
Lazima nimng'ang'anie huyo huyo.
Na ukimgundua mke mwenzio ndio huyu yani ambaye anamchukuaga huyo mume wako au huyo bwana wako.
It's okay, tunaishi.
Yaani mnaishi kivipi yani?
Tunaishi tu kwa sababu sio yeye aliyemfuata, mwanaume ndo aliyemfuata. Kwa hiyo tutaishi.
Na yani urafiki utakuwa vile vile kama ni rafiki yako wa karibu ndio anachukuliwa na huyo mume wako?
No. Hapana. Haiwezi kawa hivyo. Tutapunguza hata mazoea. Kama nikikujua ni mtu wangu wa karibu, tutapunguza mazoea.
Ishawahi kutokea tukio kama hilo kwamba rafiki yako akamchukua mpenzi wako?
Hapana.
Na kama itakuja kutokea, nini utafanya?
Na kupunguza, sina namna, na kupunguza tu.
Yaani watu wa mjini bwana, unampunguza kwa maana gani?
Yaani kwamba tulikuwa tuna urafiki labda ule wa karibu au urafiki ule wa salamu, yani na kucancel.
Ndio kule mpunguze, unapunguzwa unaweka pembeni. Ujumbe wako kwa wapenda nao kipindi hiki cha Valentine kutoka kwako ni kipi?
Nawatakia Valentine njema, wapenda nao wazidi kupendana jamani. Hakuna cha peke yako. Wakaka wadada, hakuna cha peke yako. Tushare tu. Yaani kila mtu apply your part. Ukijisikia kumzawadia mpenzi wako mzawadie. Kwa natakia Valentine njema
Wewe unampenda mpenzi wako?
sana.
Anaitwa nani?
Kipengele hicho.
Mbau hapa naye, niambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakili Salumu.
Noma sana.
Yeah.
Bwana, tuko kwenye msimu wa Valentine.
Yeah.
Huwa unapeleka zawadi gani kwa mpenzi wako?
Ni secret kwa mpenzi wangu.
Inakuwa ya peke yake na hamna mtu mwingine kuelewa.
Amini kwamba Ya mpenzi.
sababu ni zawadi ya mpenzi. Unampenda.
Haitakiwi kujulikana na mtu mwingine.
Hivi anakaa wapi mpenzi wako?
Mimi mpenzi wangu anakaa maeneo Wasibu hapo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Amina Nyanza.
Amina Nyanza, unampenda kwa asilimia ngapi?
Asilimia zote.
Hujawahi kumchiti?
Hapana, sijawahi kumchiti.
Siku kugundua kwamba mpenzi wako anatoka na rafiki yako, utafanya nini?
Unajua sasa hivi huu ni usawa wa utandawazi, au sio bwana? Na kuna vitu vingine natakiwa muwekane wazi tu. Hauwezi ukalazimisha mapenzi. Ukiona anachiti ujue huyu hayuko moyoni mwako. Moyoni mwake hayupo kabisa. Kwa hiyo unatakiwa upambane wewe na mapenzi yako, ujue kama anakupenda au la. Ukiona anakuchiti naona angalia mazingira mengine, hakuna ugomvi.
Ni kitu gani cha msingi utakuwa umfanyie mpenzi wako ili mradi tu asikuchiti?
Zaidi ya matunzo sijaona kingine.
Unamtunza?
Sana.
Unamtunza?
Namtunza sana.
Nakuuliza mara tatu, unamtunza?
Yeye mwenyewe anajua kwamba namtunza pia nampenda.
Naomba sana mtumie salamu kwa watu watatu.
Salamu zimemfikia.
Bana, hii msimu wa Valentine nimekutana na washikaji wamezungumza mengi hapa kwenye kona ya mtaa. Mimi ni Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume maganda, miwa juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso firigisi ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndio wale ambao tunaoga kana tunamwagilia tofali. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.